Yes, hii ni Data Sports, no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Lakini taarifa kubwa kweli kweli wakati huu hapa nchini Tanzania ni Young Africans kutinga fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Tuko na Ramadhani Mbwaduke kama nilivyokuambia, mzee wa data. Tunataka pia kufahamu baada ya Young Africans kutinga fainali, mzee wa data, Young Africans tunaizungumzaje kwenye viwango vya CAF, lakini pia kama taifa nalo limefaidika vipi kwenye viwango vya CAF baada ya Young Africans kutinga hatua ya fainali?
Naam.
Karibu, uwanjani wako.
Ya, kuna hatua kubwa zimepigwa.
Ndio.
Kujibu tu moja kwa moja ni kwamba mafanikio ya Yanga kufuzu kwa hatua ya fainali yenyewe imepanda kwa viwango sana tu. Kumbuka kabla ya kuanza kwa msimu huu Yanga ilikuwa haina point, kwa hiyo haikuwepo kabisa katika orodha ya klabu ambazo zipo kwenye viwango, kwa sababu utaratibu wa CAF, shirikisho la soka barani Afrika, ili timu iweze kuingia katika orodha ya viwango ni lazima iwe na pointi.
Okay. Ndio. Ndio.
Na inapataje pointi? Ni kwa kuingia kwenye hatua ya makundi ya michuano yake, ama ligi ya mabingwa barani Afrika au kombe la shirikisho, na ifanye hivyo ndani ya kipindi cha misimu mitano, kama sio msimu huu, msimu uliopita na mwingine na mwingine.
Ndio.
Tukihesabu misimu mitano hapa tutahesabu kuanzia 2018 19, 2020 21, 2019 20, 2020 21, 21 22, tunaingia katika 23 24, ndio viwango vinahamia huko.
Ndio. Okay.
Sasa Yanga katika hiyo misimu hiyo iliyopita 2018 19 haijawahi kuingia kwenye makundi michuano yoyote ya klabu ya CAF, kwa maana ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho.
Ndio.
Mpaka kufikia msimu huu, kabla michuano haijaanza, Yanga ilikuwa haina pointi kwa sababu haijawahi kuingia kwenye hatua ya makundi.
Ndio.
Hapa lazima kuambia watu vizuri, mara ya mwisho Yanga iliingia makundi ni msimu wa 2018 kombe la shirikisho, ikiwa na USM Alger, ikiwa na Rayon Sports ya Rwanda, ikiwa na Gor Mahia ya Kenya, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa kuanzia msimu huu, maana yake ule msimu 2018 umedrop, haumo katika misimu mitano ukihesabu, kwa sababu kuhesabia sasa tunaanza 2018 19.
Ndio.
CAF msimu wa kuhesabu kwa miaka miwili miwili na wala sio mwaka mmoja wa kalenda ulianza 2018 19.
Ndio.
Maana wengine watu wanashangaa kwamba nataja 2018 haupo, alafu nasema kuna 2018 19, 19 20. Ndio utaratibu wa CAF wa kuhesabu misimu inayoingiliana kwa miaka, ilianza msimu wa 2018 19.
Ndio. Ndio.
Sasa baada tu ya kuingia hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho, Yanga ikapata pointi, si ndio?
Okay. Ndio.
Ikapata pointi 0.5 ambazo tunazidisha mara tano, kwa sababu ukiingia tu katika hatua ya makundi kombe la shirikisho unapata 0.5.
Tano, yes.
Pointi zako sasa zitaongezeka kulingana na nafasi utakayomaliza kwenye hatua ya makundi hiyo ya kombe la shirikisho. Ukimaliza wa pili kutoka mkiani, pointi yako inakuwa moja moja kwa msimu huu latest, tunazidisha mara tano inakuwa 5.
Okay.
Ukimaliza umequalify kwa robo finali unapata pointi 2, tunazidisha mara tano inakuwa 10. Ukiingia nusu finali unazidisha, unachukua pointi 3 mara tano inakuwa 15. Ukiingia finali inakuwa pointi 4, 4 mara 5 20.
Ndio.
Ukichukua ubingwa kombe la shirikisho pointi zinakuwa 5 mara 5 25. Ukimaliza mkiani unabaki na ile ile 0.5 ulioingilia katika hatua ya makundi. 0.5 unazidisha mara 5 inakuwa 2.5.
Ndio.
Yanga ilipoingia makundi kombe la shirikisho, maana yake ikapata 0.5 kama timu zote zilizoingia hatua ya makundi kabla ya kuanza kucheza. Kwa hiyo ilikuwa na 0.5 mara 5 ikawa pointi 2.5, sababu 0.5 mara 5 ni 2.5.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga ikahama sasa kutoka haipo kwenye orodha ikawa katika nafasi ya 48 kwa kuwa na pointi 2.5. Kwa sababu gani? Zipo timu ambazo zina pointi zilikuwa chini ya 2.5. Kwa hiyo Yanga ilikuwa ya 48. Lakini baada ya kufuzu kwa hatua ya robo finali, kama unakumbuka vizuri, nimeeleza hapa vizuri, maana yake pointi sasa kutoka 2.5, I mean kutoka 0.5 ikawa na pointi 2, maana yake imefuzu kwa hatua ya robo finali.
Ndio. Ndio.
2 kwa msimu huu tunazidisha mara 5 inakuwa pointi 10.
10, ndio.
Kwa hiyo Yanga ikamove sasa kutoka kwenye nafasi iliyokuwepo ya 48 ikienda mpaka nafasi ya 28 ikiwa na pointi 10. Lakini ilipoingia nusu finali, pointi sasa za kuzidishia sio 2, zikawa 3. 3 mara 5 15. Ikamove kutoka nafasi ya 28 mpaka nafasi ya 22 ikiwa na timu kama Rivers United, ikiwa na timu kama Marumo Gallants.
Yes.
Sababu kwenye nafasi ya 28 ilikuwa pamoja na timu kama Rivers United.
Ndio.
Sasa kwenye nafasi ya 22 ilikuwa na pointi 15. Imeshinda sasa michuano finali. Imeingia finali. Pointi zake kizidishio sio 3 sasa. Kama nilivyoeleza vizuri ni 4. 4 mara 5 inakuwa pointi ngapi? 20.
20, yes.
Yanga hivi sasa tunapozungumza haipo tena katika juu ya 20.
Ndio.
Yanga sasa hivi ni nafasi ya 18 ikiwa na pointi 20.
Okay.
Nafasi ya 17 ni USM Alger.
Okay.
Amekuwa jirani yake lakini ndo wanakutana katika fainali.
Ah, okay. Sawa.
USM Alger wana pointi 22 hapa tunapozungumza. Ndo nafasi ya 17. Ya 18 Yanga ina pointi 20.
20, yes.
Zinazoongoza kule juu ni Al Ahly, bado inaongoza sasa hivi ina pointi 173.
Ndio.
Inayofuatia ni Wydad Casablanca, yenyewe ina pointi 169.
Ndio.
Halafu inayofuatia baada no pointi 73 Ahly, Wydad pointi 69.
Ndio.
Halafu inayofuatia ni Esperance de Tunis, yenyewe ina pointi 56.
Okay.
Halafu Mamelodi ina pointi 51, pia Raja pointi 51.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kwenye klabu Yanga ni ya ngapi? Ya 18. Kwenye taifa sasa, baada ya Yanga kupata pointi zaidi, kumbuka taifa tulikuwa na pointi 40 tulikuwa na pointi 51.5.
Ndio.
Sasa Yanga kitendo cha kupata pointi 5 zaidi, maana ilikuwa na pointi 15, tuchukua 3 mara 5 15.
Ndio.
Lakini sasa tumeachana na 15, tunachukua 4 mara 5 ni 20. Kwa hiyo Yanga kwa sababu imeongeza pointi 5 kutoka 15 sasa ina 20, maana yake kwenye kapu lile la ligi kuu Tanzania bara tunaenda kuongeza 5.
Ndio.
Kwa hiyo 51.5 tunaongeza na 5 inakuwa 56.5.
Ndio.
Kwa kukumbusha, kwenye kapu hili la ligi kuu Tanzania bara Simba na pointi 35, mchango wa Yanga ni pointi 20, tunajumlisha na zile 35 za Simba na kwa ngapi?
Yes. Ah, ndio.
55. Halafu Namungo wana pointi 1.5 kwa sababu walimaliza mkiani kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho msimu wa 2020-21. Ukimaliza mkiani una pointi 0.5. Kwa sababu ni msimu wa tatu kutoka sasa tunazidisha mara tatu, yani 2020-21.
Ndio.
0.5 mara tatu ni 1.5.
1.5, yes.
1.5. Tunajumlisha katika pointi 20 za Yanga na 35 za Simba inakuwa 56.5.
56.5.
Hizo 56.5 zimetufanya leo hii kama taifa tumehama sasa. Sasa hivi ni nafasi ya 6 kwa ubora kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Ndio. Okay.
Sizungumzii taasisi nyingine.
Ndio.
Wengine huwa wanachanganya na viwango vya taasisi nyingine ambazo zina vigezo vingine. Hapa tunazungumzia shirikisho la soka barani Afrika CAF ambalo huwa linaangalia timu katika shirikisho la nchi wanachama 54 zimeingia katika makundi na zilivyoingia zimemaliza nafasi ipi, zimepata pointi zipi.
Ndio. Ndio.
Pointi zake zote zinawekwa katika kapu kuu la shirikisho la nchi hiyo. Kwa hiyo hivi sasa namba 1 ni ligi kuu ya Morocco, Botola, yenyewe ina pointi 175.
Ndio. Ndio. Okay.
Namba 2 ligi kuu ya Misri ina pointi 162.5.
Ndio.
Namba 3 ni Algeria, ligi kuu ya Algeria ina pointi 129.
Ndio.
Namba 4 ligi kuu ya Afrika Kusini ina pointi 114. Namba 5 ligi kuu ya Tunisia ina pointi 101. Nambari 6 ni ligi kuu ya Tanzania bara ina pointi 56.5. Tumeshaiacha ligi kuu ya Kongo ambayo ina pointi 54.
Yes.
Nadhani imeeleweka.
Yes, umeeleweka, lakini muda si rafiki, ila nina swali pia la nyongeza kwako.
Yeah. Ndio. Ndio.
Baada ya Yanga Afrika kuingia fainali sasa, kuna mambo mengi pia na kuna faida nyingi kwelikweli kama taifa, lakini pia kwa Yanga Afrika wenyewe.
Yeah. Yeah.
Watu wanataka wafahamu pia, kuna baadhi pia wadau wengine wanafuatilia, lakini sio sana mpira wao, wanafaidika vipi na Yanga Afrika kutinga hatua ya fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika?
Yeah. Du, hiyo dhana pana, maelezo yake ni marefu lakini nitatoa tu kwa ufupi.
Yes.
Ni kweli Yanga kitendo cha kuingia fainali, faida kisoka ni Yanga yenyewe kwa viwango kupanda sasa kutoka ilikokuwa mpaka nafasi ya 18.
Ndio. Okay.
Hilo namba 1.
Ndio.
Namba 2 kwa taifa kutoka nafasi ya 7 iliyokuwepo wakati Yanga ilipofika nusu fainali na Simba kuishia robo fainali msimu huu. Sasa Yanga kwa kuingia fainali imeongeza pointi, sasa hivi ni ya 6 ligi kuu ya Tanzania bara kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo miongoni mwa ligi bora 12 ambazo CAF ndio huwa inazingatia ili kila ligi itoe timu 4 kwenye michuano ya club, timu 2 kwa ajili ya ligi ya mabingwa, timu 2 kwa ajili ya kombe la shirikisho.
Ndio. Ndio.
Tanzania imeongeza zaidi mtaji wake kwa sasa, sio tu katika 12 bora, ipo katika 6 bora yenyewe ikiwa namba 6.
Ndio.
Hiyo ni faida ya kisoka.
Ndio.
Faida nje ya soka kwa wengine wasiofuatilia soka, ambalo ndio swali lako, ni kwamba kuna kitu kwenye uchumi wanaita multiplier effect, athari endelevu za kiuchumi kulingana na shughuli moja ya kiuchumi kwa shughuli nyingine.
Yes, dakta. Ndio. Ndio.
Kumbuka Yanga kuendelea kucheza katika michuano hii, maana yake wageni wanazidi kuja.
Ndio.
Ingetolewa dhidi ya Marumo Gallants katika robo finali, maana yake USM Alger tusingewatarajia waje nchini hapa tarehe 28.
Yes, ni kweli.
USM Alger wakija hapa nchini, maana yake watapata huduma ambazo mwisho wa siku wataacha fedha hapa nchini.
Ndio.
Kuna accommodation kwa maana malazi, wanapolala watalipa, Kuna kula, watakapokula watalipa, lakini pia kuna usafiri kutoka pointi moja hadi nyingine.
Yes.
Sio tu wachezaji na benchi la ufundi, lakini maafisa wa klabu hiyo ambao kwa kawaida timu huwa zinatuma timu ya mapema zaidi kwenda kuchunguza mazingira kabla ya kuja. Wanaita advanced team, kuangalia miundombinu, kuangalia namna gani watafikia wapi.
Ndio.
Hivi vyote hao wakija, ambao hapa tunapozungumza pengine tayari wapo, sababu wao wanafika mapema.
Yes. Ni kweli.
Maana yake mwisho wa siku wataacha senti nchini hapa. Lakini sio hilo tu, wakija kwenye uwanja wa Mkapa siku hiyo, bila shaka uwanja utafurika.
Ndio.
Ukifurika watu watalipa viingilio, vitakatwa kodi. Hiyo kodi itaenda kutunisha katika mfuko mkuu wa nchi, katika tunasema pato la ndani GDP, ambalo mwisho wa siku inasaidia serikali katika kuwahudumia wananchi wake katika ujenzi wa zahanati, ujenzi wa barabara, ujenzi wa miundombinu ya elimu na kadhalika.
Ndio.
Lakini pia kuna wananchi moja moja watanufaika moja kwa moja siku hiyo. Wapo wajasiriamali watauza maji, watauza vinywaji baridi, watauza karanga na vitu vingine, lambalamba, yote siku hiyo watapata.
Ndio.
Lakini pia kuna mawakala wauza tiketi nao watapata ajira katika siku hii.
Ndio.
Lakini pia kuna watoa huduma za usafiri, daladala na gari ndogo, taxis, bodaboda, wote watasafirisha watu kutoka wanapoishi kwenda uwanja wa Mkapa kushuhudia mechi hiyo ya fainali ya kwanza Yanga dhidi ya USM Alger. Hiyo faida moja. Faida nyingine ni inaweza kawa kutangaza jina la nchi. Hapa tunazungumza Afrika nzima na yeyote yule duniani akitaka kujua timu zilizofuzu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ataikuta kuna USM Alger ya Algeria, lakini ataikuta kuna Yanga.
Ndio. Ndio.
Hii Yanga ya wapi?
Ya wapi? Ya wapi Yanga hii?
Yanga hii ya East Africa.
Young Africans wapi?
East Africa kwenye nchi ipi?
Tanzania.
Afrika Mashariki wapi? Tanzania.
Yes.
Sasa jina la Tanzania maanake linavyotangazwa inatengeneza pia na fursa nyingine ya utalii.
Yes.
Inaunga mkono ile kampeni ambayo ilizinduliwa na Madam President hivi karibuni ya Royal Tour, ikiwa ni sehemu mojawapo kuhamasisha ujio wa watalii nchini, ambao mwisho wa siku, kumbuka, utalii ni chanzo kimojawapo kikubwa cha mapato kwa taifa letu.
Ndio.
Sasa jina la Tanzania linavyotangazwa, maana yake watakuja watu wengi zaidi, wata raise interest, watataka uhitaji wa kuja kuitembelea Tanzania, watakuja. Lakini sio hivyo tu, mtu atakiangalia nchi 10 bora kwa soka barani Afrika, zenye ligi bora barani Afrika, kwenye 10 bora atakuta Tanzania ni ya 6. Tanzania imezipita nchi kadhaa zinazofahamika kwa soka, ikiwamo nchi kama Congo, Kameruni, Ivory Coast, Nigeria, Mali, Gabon, Senegal, zote hizo hazifikii hadi Senegal, hawafikii ubora wa soka kwa Tanzania.
Cameroon. Ndio. Mali. Bana, hadi Senegal ndio tumewaacha eh? Eh, ase hatari. Ndio.
Sasa hayo yote yatatengeneza mazingira ya kuvutia katika eneo hili la utalii, kwa sababu watataka kujua hii nchi miundombinu yake inafanyaje fanyaje mpaka inakuwa na ligi bora namna hii, watakuja kutembelea.
Yes.
Hizi zote nazo ni faida ambazo mwisho wa siku, kwa mfano nimetoka kusema kuhusu watu watakaouza karanga, biskuti, maji kwenye uwanja wa Mkapa, si ndio? Lakini watakaouza jezi, watakaolipa viingilio, yale mapato yale ambayo mtu atauza maji yake, hizi fedha akipata aenda kununua mchicha ili wanawe wale nyumbani.
Yes. Ndio.
Unaona sasa ndio tunakuja kwenye multiplier effect, athari endelevu za kiuchumi. Huyu aliyeuza mchicha, hela atakayopata anaenda kununua madaftari kwa mwanaye.
Okay. Mtoto akasome. Yes.
Aliyeuza madaftari naye ile pesa pengine anachanga changa, kibubu chake kina shiba, anaenda kuchonga kitanda. Kwa mtu seremala naye anapata pesa.
Ndio.
Hizo pesa yeye akishapata, pengine ana bi mkubwa wake anasumbuliwa na maradhi, anampeleka hospitali. Watu wa hospitali nao wakipata wanawalipa wafanyakazi wao. Wale wafanyakazi wakipata, pengine wanaenda kununua nguo madukani.
Ndio.
Yule alouza nguo madukani pengine anaenda kujenga, ananunua vifaa vya ujenzi. Unaona, hii tunaita multiplier effect. Hiyo hela inazunguka.
Ndio.
Chanzo chake pengine ni kile ambacho kitokanacho na mapato katika mechi ambayo kina Mayele wanang'ara, kina Kibwana Shomari, kina Dickson Job, kina Yannick Bangala Litombo, chini Diarra Mdaka Mishale na kocha wao, yes, na kocha wao Nasreddine Nabi.
Ndio. Kina Diarra, kina Mudathiri. Ndio.
Unaona watu wengine ambao wafuatilii soka kivile kama ulivyosema, na wasiofuatilia kabisa soka kwa namna moja au nyingine, nao wataguswa na manufaa ya soka kupitia Yanga ambayo imefuzu katika hatua ya fainali na klabu nyingine na mchezo wa soka kwa ujumla.
Yes. Ndio. Ndio. Yes, ni uchambuzi kutoka kwa Ramadhani Mbwaduke na sisi hatuna la ziada. Bwana Ramadhani Mbwaduke Mzodata, nikushukuru kweli kweli.
Naam. Bwana, shukrani jazila, lakini kumbusha watazamaji wako maswali mengi wanaokuuliza kuhusu mimi napatikana kwenye Instagram account ya Instagram Ramadhani_Mbwaduke.
Ndio. Yeah. Instagram, yes. Underscore Mbwaduke, ndio.
Shukrani jazila. Mimi naondoka bwana.
Asante sana. Yes, leo tunaondoka wote. Leo tunaondoka wote.
Na unaondoka? Basi mimi napita huku.
Bana watazamaji wetu, kwa helini, wakati mwingine.
Ila huyu anapita huku, mimi napita huku bwana.
Au sawa.